Nilikuja hapa siku ya Jumatatu ambayo leo ni tarehe 18, ndio eh? Tarehe 18, jana ilikuwa tarehe ngapi? 17, Alhamisi, juzi Jumatano tarehe 16, Jumanne 15, Jumatatu ilikuwa tarehe ngapi? 14. Nilikuja tarehe 14 ya Jumatatu hapa ya mwezi huu. Tukakaa sana kwa wale waliokuwepo. Nilisema maneno mafupi, lakini natarajia yaleta tija. Na kilichonileta hapa Jumatatu ile, nilitumwa na wakubwa zangu kuja kuleta njia itakayoweza kusaidia kutatua, siiti mgogoro lakini nauita kugagazika na kutatizika. Kutatizika kwa eneo letu hili kwa muda wa miaka mingi, lakini tangu lipate ukubwa zaidi inapata miaka 3. Njia nyingi zimepitwa, maeneo mengi watu walikwenda, watu wengi walishiriki, lakini kilichokuwa kinaonekana badala ya kupungua mgagaziko ule ukawa unapelekea kuongezeka, kufikia mvurugano na hata kutengeneza mgogoro uliopelekea baadhi yetu kuwa wako ndani wameshikwa na vyombo vya usalama, lakini wengine kuwa wako mahospitalini, kitu ambacho kwa watu wanaokuja kuswali na kufanya ibada kumkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chini ya neno moja la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah ni kitu kisichotarajiwa. Nikatumwa, nenda angalie picha hii. Nilichokifanya kabla ya kuja hapa, nilijaribu kukutana na pande mbili zenye kutatizana, kila moja kwa wakati wake. Nikapata nilichokipata kama mwanadamu nilioruzukiwa kuelewa siku ya Jumatatu ile ya tarehe 14 kuja. Alhamdulillah, afikisha nikaja simama hapa kama hivi nilivyosimama sasa hivi. Nilete muhtasari wa yale kama hivi mimi mbele yenu sema hivyo Walidi Alhadi bin Umar Salim bin Abdurrahman bin Uthman bin Bwana Kawambwa. Asili yangu nimezaliwa Dar es Salaam, lakini wazee wanatokea Kisiju Kitike. Mtume Muhammad ambaye kwa sasa ndio imamu wa msikiti wa Kichangani, lakini mudiri wa Madrasatul Tadhamun, pia Mwenyezi Mungu amejalia ndio kaimu wa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Nilianza hivyo na leo nimeanza hivyo tena. Kwa nini naanza hivi? Ili tujuane, kwani huyu nani? Majina yangu ni hayo, dini yangu Muislamu, kabila langu Mzaramu, juu chini Mmanyema, lakini madhehebu yangu Shafii, mimi ni Msufi Kadiria Alawia. Tumsalie Mtume Muhammad. Sawa sawa. Nimekuja hapa baada ya maneno mengi, nikaja na ushauri ambapo nawashukuru sana, mliupokea vyema. Narudia kwa ufupi. Nilisema kwa kuchunguza kwa muda mrefu jambo hili, nimeona kuna haja ya kufanya uchaguzi hapa, pafanywe uchaguzi. Na kilichonipelekea pafanywe uchaguzi, kwa uchunguzi wa kisheria, bodi iliyokuwa ya wadhamini Inaonekana muda wake umekwisha kwa miaka 5. Kwa hiyo kisheria, kwa mujibu wa katiba ya msikiti huu, inatakiwa ufanyike tena uchaguzi. Ili twende katika uchaguzi, nikasema sharti ipatikane kamati itakayosimamia na kuratibu mambo ya uchaguzi. Kisheria ilikuwa inatakikana ile ile bodi ndiyo iratibu jambo hilo. Nilisema hivyo eh? Lakini nikauliza, kutokana na mgagaziko ule, mimi nikisema tuiachie bodi ipange hilo, mtakubali? Mlijibu vipi? Na leo mnajibu vipi? Ehe, mmeona hicho? Nikasema na leo naongeza, ziko sheria zinazotuongoza kiserikali, lakini na sisi kama Waislamu ziko sheria zinazotuongoza kama Waislamu, na hasa Waislamu tumeambiwa, wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul, mkitatizika katika mambo, katika jambo, rudini kwa Mungu na kwa Mtume. Kama Waislamu sasa tushikeni hili, ndivyo sivyo? Sasa tulishike hili, nikaja na rai, sisi tuna haki ya kukubaliana, kusikilizana. Nipate kamati ya watu 10, watu 4 watatoka upande wangu mimi, kwa maana ya wapi? Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, watatoka watu 4. Watu watatu watatoka upande wa Board of Trustees ya msikiti huu, na watu watatu watatoka kwa waumini. Tunaelewana sawa sawa? Sawa sawa, eh? Likapita hilo, tuseme alhamdulillah. Kwa vile tunakwenda katika uchaguzi, lazima tuje na time frame. Tulisema, nikasema tupate siku zisizozidi 45, haidhuru kupungua, zisizozidi 45 kwa maana ya mwezi mmoja na siku 15. Hawa watu 10 waumize vichwa vyao, hikma zao, busara alizowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watutayarishie namna ya kwenda katika uchaguzi wa Board of Trustee nyingine. Wakati jambo hilo linasubiri, hapa lazima mambo yaendelee. Sawa sawa. Nikasema ili yaendelee, ile bodi ile isitiwe tabu, warudi katika nafasi yao, na hapa chini ibada ziendelee. Mimi ndo nitakuwa imamu mkuu nikisaidiwa na maimamu wawili. Mmoja atachaguliwa na Board of Trustee, mwingine atachaguliwa na nyinyi waumini. Nilisema hivyo eh? Mnalionaje hili jambo? Mlisema siku ile? Sawa, likapita, alhamdulillah. Tutakuwa na makusanyo ya sadaka. Mimi ilikuwa nimeliacha hilo jambo huko, ikaja rai, kwa nini usisimamie wewe? Nikasema bado sawa, nitasimamia, lakini watakaosaidia kunikusanyia hayo mapato ya egesho la magari na sadaka za msikitini, hawa hawa watu mimi nitakuja kukusanya, kukabidhiwa, niwaekee katika nini, akaunti yenu. Mlilionaje hili? Sawa sawa. Leo kazi iliyokuwepo ni ndogo tu, kama hayo yote yamepita. Tuwajue wanne wa upande wangu, watatu kutoka Board of Trustee na watatu wa waumini, tuwajue hao sawa. Na nishuhudie hapa leo makabidhiano ya ufunguo wa wale bodi kurudi kule. Mandakhala, mpeni amani yanayoingia msikitini. Kwa hiyo amani ya msikitini lazima ikusudiwe.
Automatically eti ukiingia humu utapata amani, kitu hicho hakuna. Lazima moyo wako uwe na makusudio ya kuleta amani msikitini. Mswalini Mtume Muhammad. Simama Sheikh Musa cha mwenyewe. Sheikh Musa cha mwenyewe huyu ndugu yangu, vijana wenzangu, mimi siogopi, mwanafunzi wangu. Kakutubu leo eh? Mmesikia kutuba yake? Anawafaa kwa siku 45 hawafai? Narudia tena, anawafaa afai? Huyu ndo naibu wangu hapa. Huyu ndo naibu wangu hapa. Ijumaa zote atakuja huyu mpaka siku hizi zimekwisha. Mimi nitamuuliza yeye. Sawa? Mchana mchana huyu alasiri magharibi kanambia ataweka darasa hapa kila magharibi. Mko tayari kusoma? Eh bwana, wameniambia uko tayari.
Maisha.
Kila magharibi huyu atakuja hapa ataongea na Waislamu. Misikiti itumike ni kituo cha elimu, kituo cha afya, kituo cha uchumi. Ndio alivyoutumia Mtume Muhammad. Alitumia hivyo. Msikiti wa Mtume umetoa watu wote. Wametoka wanasayansi, wametoka watu wa mahesabu, ndio mnahitaji accountant. Sawa, wametoka madaktari, wametoka wanajeshi, wametoka wafanyabiashara wakina Saidina Abdurrahman bin Auf, wametoka msikitini. Mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alisimamisha watu katika Ijumaa kama hivi kwa majina. Wa kwanza alimsimamisha Abdallah ibn Mas'ud, simama. Akasimama, akawaambia mmemuona huyu? Masahaba wakaambia tumemuona. Akasema aqra'ukum likitabillahi hadha, katika nyinyi anayeweza kusoma vizuri Qur'ani huyu. Unajua kwa nini kamsimamisha? Ili watu waende kumsoma. Akakaa chini. Akamsimamisha mwingine Zaid bin Thabit, akasimama, mmemuona? Tumemuona. Akamwambia afradukum, anayejua sana ilmu ya mirathi, nyewe mnakufa kila siku na Mungu ameitangaza mirathi zenu katika Qur'ani kwenye Suratul Nisa. Aliolielewa vizuri somo lile, huyu hapa, nendeni mkamsome awasomeshe mirathi yenu. Akakaa chini. Akamsimamisha Muadh bin Jabal, akasimama, akaambia mnamuona Muadh bin Jabal? Wakasema tunamuona. Akawaambia a'lamkum bil halali wal harami hadha, anayejua sana halali na haramu, yani mwana sheria katika nyie maswahaba wangu wote, huyu hapa, nendeni mkachukue sheria yenu. Akakaa chini. Akamsimamisha Hudhaifa ibn al-Yaman, simama. Akasimama, akasema asarrukum hadha, anayejua kuficha siri zenu. Hamna mtu anaweza kuficha siri kama huyu. Hata siri zangu mimi mtume wenu nampa huyu, ananifichia. Mmemuona? Tumemuona. Kaa chini. Akawataja watu wengi. Maana yake nini? Msikitini kuna watu sampuli sampuli, na nyinyi mpo, mjuane kwa nafasi zenu ili mumsaidie umma huu. Semeni insha Allah. Wapo wanasheria hapa, wapo ma accountants. Hebu nyosheni vidole juu, watu waliosomea mambo ya mahesabu. 1, 2, 3. Wewe Jafari nakuweka katika mirathi, kumbe umekuja. Hebu simama. Jamaa huyo anajua sana mirathi. Hata mimi kule ofisini nikipewa masala ya mirathi nampa huyo, chukueni namba yake ya simu. Anajua sana mtoto anarithi nini, mkuu anarithi nini, mke anarithi yule. Katika nyinyi hapa najua wapo madaktari, simamisheni mikono. Madaktari wa msikiti huu hauna madaktari? Simama bwana. Unaitwa nani bwana? Nakujua Maulidi, kaa chini. Dokta kweli. Nijua unanipiga body language. Waandishi wa habari sahaif, hamna mwandishi wa habari ukia wa hapa msikitini?
Basi mwanasiasa. Wewe sikutaki. Bwana mbunge mtarajiwa, simama. Unaitwa nani yule? Kanani? Na kujua yule mwanasiasa. Kaa chini. Mfanya biashara. Wafanya biashara wawili. Mvuvi, watu wa samaki samaki wa vitoweo, yule pale. Wakulima. Basi mimi na hakika hapa wote wapo, hata nikiuliza wezi watatokea. Najua hilo. Nikiuliza wachawi, najua watatokea. Watu wanaopenda fitna, najua mpo. Mungu amesema inna sa'yakum la shatta, sio mimi. Inna sa'yakum, Mungu anasema kazi zenu ni tofauti tofauti, wote hatuwezi kufanya kazi moja. Kwa hiyo imamu huyu mtakuwa naye, lakini kwa siku 45 tu, zikipita ni siku chache baada ya uchaguzi, na muhitaji ana kazi nyingine muhimu sana, na mimi mwenyewe nitakuwepo. Kiporo chetu kabla ya Ijumaa hapa tupate majina ya kule ili tuingie katika uchaguzi. Naomba maswali yasiwepo, muda umekwenda sana. Naomba hichi nilichosema kichukuliwe, na nawaomba msiniandikie barua baada ya hapa, sawa? Msiniandikie, tusubiri hapa tuingie katika utekelezaji. Mwenyezi Mungu atubariki sote. Mwenyezi Mungu athibitishe imani zetu sote.
Wamesema wana mizigo yao kule, hawa waliokabidhi funguo. Kwa hiyo nikashauri kwamba wewe utasimamia makabidhiano yao baada ya hapa.
Sawa. Naam. Mungu ibariki dini yetu ya Uislamu. Mungu athibitishe imani zetu. Mungu atusamee makosa yetu. Mungu ajalie si wenyewe kwa wenyewe tusameheane. Mungu awasamehe mashehe na wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, ili tupate radhi zao na baraka zao, ili wao na sisi sote tukutane nyuma ya kisima cha Mtume Muhammad. Mpaka hapa mwisho, lakini kwa sababu nimekabidhi ufunguo, mimi nataka nipande juu nikashuhudie makabidhiano.
Wale maimamu wawili wa pande mbili hujawasikia.
Mwenye wilaya amenikumbusha jambo muhimu sana, japokuwa najua upande mmoja hatotokea. Ameniambia mbona maimamu wa pande mbili hatujawaona? Sahihi eh? Haya, naomba imamu wa upande wa Board of Trustee, au ndio itaingia kwamba hatujapanga bado eh? Imamu wa bodi, imamu wa bodi yuko wapi Sheikh Mohamed? Sheikh Mohamed njoo mbele. Umevaa kizibao kitamu sana. Sheikh Mohamed njoo bwana. Fanya haraka kidogo. Njoo bwana. Sheikh Mohamed nani huyu? Tena mtu wangu sana Mohamed Musa. Niliwahi kumsomesha huyu bwana. Njoo hapa. Sheikh Muhammad bin Musa. Usikae. Imamu wa waumini. Nani? Hassan Daro. Wote watu wangu. Hebu shikaneni mikono. Shikaneni mikono. Msikae na maneno nyinyi. Nitizameni na waumini wanasikia. Nimesema imamu
30.
33 eh?
Ndio, naam,
Uimamu sio kazi ndogo.
kubwa sana.
Baba. Uimamu sio kazi ndogo. Msikae nyuma, kae mbele niwaoneone.
Shehe
Naam, tayyib.
mimi hapa mmeniona nimeswalisha swala zote hizi, Mungu anaenda kuniuliza mimi za leo. Kama mimi hawa wote hawakupata swala, mimi naenda kuwalipa hawa.
Tayyib.
Kwa mniambia sasa hivi mko tayari juu ya hilo au hamwezi? Masala ya kuangalia watu acha. Ndiyo maana ukiingia hapa Shendaro, baada ya kusema Allahu Akbar, tafsiri yake nini?
Mungu
Mungu ni mkubwa zaidi, sio Mungu mkubwa.
kubwa zaidi.
Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ndiyo mkubwa, kwa sababu hakuna mkubwa zaidi yake.
Takbir.
Unafanyaje mikono yako katika Allahu Akbar? Unafanyaje mikono yako? Ah, sio hivyo. Vipi unafanya? Bwana nyie mjui imamu nyinyi. Fanyeni mikono.
Unasallim amri. Allahu akbar.
Unajua maana yake hiyo? Maana Allahu Akbar, unajua maana yake? She, maana yake kila kitu na kiacha nyuma ya dunia na mkabili Mungu. Allahu Akbar, unatupa dunia nyuma ya mgongo wako, mbele anakuwa Mungu. Ndio maana ile ya mikono ile. Shindano na kutizama, unaweza sema inshallah kwa nguvu, sema inshallah.
Insha Allah. Insha Allah.
Kabla ya hapo unatakiwa usome dua ul-iftitahi, unaijua? Hebu someni
Kabira walhamdulillahi kathira wa subhana.
mmoja mmoja, mtanipiga body language. Maanake kuna watu wengi wanaswalisha hawajui. Unatakiwa usemeje?
Allahu akbar walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila.
Bado haijaisha hiyo.
Wajjahtu wajhiya lilladhi Naam.
Hapo ndo napopataka. Allahu akbaru kabiran walhamdulillahi wa subhanallahi Bwana, so mna swali swali, mkifika hapa ndo maana mmenisikia nikisema nyoosheni swafu zenu na swalini salata almuwaddi'i fa innal ajala biyadillah.
Bukratan wa asila.
Hakuna kimbilio zaidi hapo, mihrabu hapo. Unasema Allahu akbar, Mungu ndo mkubwa zaidi, kabiran, tunamtukuza hali ya kuwa ni mkubwa. Walhamdulillahi kathira, na sifa za kweli ni zake Mwenyezi Mungu nyingi sana. Wa subhanallahi bukratan wa asila, na Mungu ametakata asubuhi na jioni. Kisha unasema maneno hayo ndio yataka mimi. Wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal ard hanifan musliman wama ana mbele inna
Min al-mushriki wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin.
wa malizia. Ehe, sijui mnajua maana yake maimamu au mnasema sema tu. Inna salati, hakika swala yangu hii, wa na ibada zangu nyingine, wa mahayaya, na uhai wangu mimi, wa mamati, na kufa kwangu kwa nani?
Lillahi lillahi rabbil.
Lillahi rabbil alamin. Slogan ya kuingilia hapa. Kwa hiyo ukiingia hapa, ingia lillahi rabbil alamin. So unaingia hapa kwa ajili ya kundi lako, kundi lako. Elewa? Kama mwezi semeni hapa hapa mwezi, nichague wengine. Hiyo itaonekana katika mapenzi yenu nyinyi kupendana na kushauriana na kupanga swafu ya kuongoza ibada. Hawa wako nyuma yenu.
Inshallah.
Mkiwa nyinyi hampatani, kaifa yastaqilu dhillu waludu a'waju, haiwezekani kikanyooka wakati mti umepindapinda.
Allah. Pinda.
Nyinyi mnisaidie.
Inshallah. Inshallah.
Kuna tabu ndogo tu.
Chini amri.
Nyie hamtogombana kwenye kuswali hizi swala za kuswali tofauti. Waacheni watu waswali tofauti. Anaifunga hapa mkubalie, anaifunga kichwani mkubalie, anaoachia mkubalie. Mimi pale siku moja nishamwona mtu anaswali mguu mmoja kae kae. Natoka watu wananambia, imamu, kuna mtu hapa anafanya vituko. Wakataka mimi nimfukuze. Nikamwambia hapana, njoo baba, kwa nini umeswali hivi? Akasema hii yote kwa sababu yako wewe. Wewe Walidi, sababu yako nini? Kama umeshindwa kuwa imamu hapa Kichangani, ondoka.
Nikamwambia huenda sijui tatizo langu, niambie. Akaambia tatizo lako, nimekwenda kutawadha, nilivyofika mguu wa kulia maji yamekatika, kushoto hauna udhu, ndo nimeutoa. Nikamwambia umepata, kesho nitaweka maji mimi. Mmenielewa vizuri?
Inshallah, inshallah.
Hiyo ni kazi yenu nyie kuvumilia hawa.
Asante.
Wavumilieni, muongoze. Innama ju'ila al-imamu liutamma bihi. Maneno akasema nani? Mie Abdul Muttalib. Hivi wewe babangu, wewe na mimi mkubwa nani? Baba na yani mtoto. Yule baba akajibu, Muhammad, mimi na wewe, ila mimi ya kuzaliwa tu. Mnatakiwa mjue lugha hiyo. Ndio hapa maendeleo ya hapa ni nyinyi. Siku 45 hizi mnazishika nyie. Mimi sitokuja kila siku. Na misikiti yote ya Dar es Salaam Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali ameniamini kuisimamia. Sitokuja hapa kila siku. Na nyie ndio mtakayenifanya mimi nafaa kusimamia misikiti ya Dar es Salaam au sifai. Mkianguka nyie, huu ndio mtihani wangu. Mko tayari kuangusha?
Hapana, hatuko tayari kukuangusha inshallah.
Jamaa, mnanielewa vizuri Waislamu? Na wakabidhi hawa. Na kukabidhini. Mimi Walidi Alhadi, umri wangu kama wako, Hasani kama wako. Wewe najua, wewe na tena mimi nawajua sana. Pigeni picha, sogee. Sogee Sheikh Hasani. Pigeni picha.
Allah.
Piga picha Sheikh. Alafu hii naiposti leo kwenye Twitter, kwenye YouTube, kwenye Facebook. Ushahidi wangu kwa Mungu. Chekeni basi. Aya.
Allah.
Jamaa, cha mwenyewe ndio njoo upige picha na. Aya. Tumemaliza hilo. Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Sasa akasema mkiwa mnakwenda katika mambo ya riziki zenu, biashara zenu, makazi yenu na sehemu nyingine yote, famshu, msikimbie, nendeni mwendo wa kawaida tu. Kama unakwenda dukani, kama unakwenda kazini, kama unakwenda katika biashara, famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi, tembeeni, kwa sababu riziki iko mkononi kwa Mungu, msikimbilie. Huo mwendo wa kwanza. Wapi tuharakishe? Anasema wasari'u, wasari'u ila maghfirati min rabbikum. Kama mnataka kwenda mwendo wa kasi kidogo, basi harakisheni katika msamaha. Simeeleweka? Kama unataka kukazana, basi kazana kukimbilia msamaha wa Mungu. Huo mwendo wa ngapi? Wa pili. Umebaki mwendo mmoja wa kukimbia. Wapi tukimbilie? Fafiru ila Allah, mkimbilieni Mungu. Cha ajabu, sisi kama binadamu tumebadilisha. Tunapotakiwa tuende taratibu, sisi ndio tunakazana na kukimbilia. Kule kunakotakiwa sisi tukimbilie, sisi ndio tunaenda taratibu. Wapi tunatakiwa twende mwendo wa kawaida? Katika kazi zetu za riziki. Usikimbilie riziki eti baada ya swala kama hivi unakimbilia riziki. Nenda, subiri, nenda, riziki yako ipo tu. Wateja watakungoja tu kama wewe umeandikiwa leo kuuza. Tunatakiwa tukimbie kumkimbilia nani? Kwa hiyo tunatakiwa jambo kama hili tulikimbilie wote, tuliharakishe. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.